Shalom, Bwana Yesu asifiwe na wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Tuko katika nchi ya DRC Congo, maeneo haya unavyoona ni kama mashamba, lakini maeneo ambayo watu wanategemea kulima, kufanya vitu na shughuli mbalimbali. Kwa hiyo tuko katika maeneo haya tukiweka wakfu maeneo haya, kwa maana kwamba kuiambia nchi neno la Bwana. Wenzetu hawa wamekuwa katika vita kama nilivyokwisha kuambia kwa muda wa miaka mingi sana. Watoto wamezaliwa kwenye vita, wamekulia kwenye vita. Sasa inafika mwisho kwamba vita ya DRC Congo imeshafika mwisho, wanaenda kupewa ardhi yao. Ndio maana tumetoka Tanzania kwa ajili ya kumwambia Mungu kwa ajili ya ardhi hii ya Kongo. Tunaiambia ishikie neno la Bwana. Unavyoona mpendwa mtazamaji, huko nyuma unavyoenda kuona, unaona kwamba kuna wao wakimbizi. Hizo ni maeneo ya wakimbizi, huko ndio wanakokaa, huko ndiko wanakaa, hakuna maji, huduma za kiafya, huduma za kielimu. Kwa kweli inasikitisha, inasikitisha kwa kweli. Inasikitisha ukiona ndio mazingira wanaokaa watu. Angalia milima, ukienda huko juu ndio M23, ukienda huko juu ndio M23 ndio wanakopigana kule, ndio wanaleta shida, wanaleta matatizo huko juu kwenye milima. Huko milima, lakini nataka kuambia kwamba na huko milima ya juu, unaona milima hiyo, peleke kwenye milima tafadhali. Unaona hii milima kule juu, unaweza kuzoom milima inayoonekana kwa kule nyuma, huko ndio wanakopigana kule vita. Tumefika kwenye maeneo haya kuiambia ardhi ya Kongo imefika, imetosha. Utawala wa Yesu Kristo katawale katika eneo hili, utawala wa Yesu Kristo ukasimame katika eneo hili. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, ni mwaminifu, ameendelea kutenda. Mungu akaendelea kufungua na kuwezesha. Ni wakati sasa wa kumwambia Mungu imefika, imetosha. Kwa hiyo sasa tunaamini kwamba Mungu ni mwaminifu. Ukiwa huko endelea kuiombea DRC Congo, mji wa Goma. Tunaona wanapata shida, wanapata changamoto, na Mungu anasema tumepewa habari ya kupeleka injili mahali pote. Anasema nje ya nchi na mipaka ya dunia nzima. Kwa hiyo Mungu aendelee kukubariki sana, endelea kutuombea, endelea kutupigania na ukihakikisha kwamba Mungu anakuwa upande wetu, na nina wenyeji wetu hapa ambao pia naweza wakapunga mkono. Hebu wanyoshe mkono, pungeni mkono. Yuko Mama Mary, Mama Prefe, yuko wa watumishi wa Bwana wako Mzee Mwanaweka. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tuko mahali hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wakati wao wanatumia makombora, sasa tumia makombora ya kimbingu ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, yana uwezo wa kuvuka kila eneo. Shalom, shalom. Mungu akubariki sana. Endelea kuombea DRC Congo, East Africa na hasa katika hili jimbo la Goma. Mungu akubariki sana. Amen.